Hii ikawa imenipa kumbukumbu nyingi mbaya za serikali ya CCM kuhusu jamii za wafugaji. Kwa sababu moja ya jambo ambalo CCM imelifanya kwa kipindi hasa hasa kipindi toka cha Jakaya ni kuonea sana watu wafugaji. Maeneo yao mengi ya ufugaji yamechukuliwa na kuwapa watu wanaoitwa wawekezaji. Sasa hata yaliyokuwa yamebaki sasa hivi ukisoma hata sheria na mambo yanayopelekwa na wizara hasa ya maliasili na utalii, unaona ni kwamba malengo ya serikali ya CCM ni kuondoa kabisa mifugo katika taifa hili. Rais huyu Samia yeye binafsi amedhihirika sio mtu anayependa hata kusikia habari za mifugo. Maana akiwa Lindi, mkoani Lindi kule kwenye zile ziara zake za kule kusini, nyote tunakumbuka alisema kwamba watu wametoka huku alikotoka wameleta mang'ombe huku, sisi watu wa pwani hatukuzoea kuondoa mang'ombe. Anasahau kwamba yeye ndio amepora maeneo yale ya wafugaji, anawapa ndugu zake Waarabu, anawapa marafiki zake akina Rostam wao, ili waweze kupora haya manani, kufanya kitu wanajiita uwekezaji. Hawa watu nimesikia mnasema watu wa kaboni, sijui kaboni nini hao, nimewakuta nani hapa maeneo ya Minjingu hapa Minjingu, mpaka unaenda vilima vitatu, maeneo yale nimewakuta kule, wako kule wanaragai wananchi, serikali za vijiji wanataka wapewe mapori yote kwa ajili ya kuhifadhi ili wavune hiyo carbon. Sasa wale wanakijiji wa yale mazingira ukiangalia ni jamii za Kimasai na Wamang'ati, wote ni wafugaji. Kila boma ukienda utakuta lina makumi kwa makumi ya ng'ombe. Ardhi yao ile ya kwanza walinyang'anywa na serikali ya Jakaya Kikwete, wakampa mwekezaji wa Kifaransa. Licha ya kufanya kesi, walishinda kesi, wakaenda mpaka mahakama ya East Africa, wameshinda kesi lakini serikali ya CCM hata kipindi Mnyeti akiwa mkuu wa mkoa aliongoza kuvunja nyumba nyingi sana, na licha ya kwamba wale watu walikuwa na hukumu za kushinda kesi, alisema kwamba wao wanachotaka ni mwekezaji aweke. Na huyo mwekezaji mara ya mwisho, kwa sababu ile eneo walikuwa wamevunja karibia kwenda kule nani Ziwa Manyara, akawa amejenga airport. Mungu naye alichukia dhuluma, akaleta mvua nyingi, maji akasomba ile airport yote ikaondoka na maji. Kwa hiyo nafikiri dada Maria kwamba kama tunazungumza habari za CCM kunyanyasa wananchi katika taifa hili, CCM inaongoza kwa mambo hayo, na ni watu ambao unashangaa wanaenda misikitini, wanaenda kanisani kila Jumapili. Sasa unajiuliza, unakuta mtu anaswali swala tano na kila Jumapili anahudhuria ibada, alafu ni mtu ambaye anaongoza kwa matendo mabaya. Unajiuliza anaenda kufanya nini eh? Dini yake hiyo anayoiabudu hairuhusu yeye atumie nafasi aliyonayo kupora na kunyang'anya haki za watu, lakini yeye anatumia hiyo kwa ajili ya kupora, alafu baadaye anaenda kulia na kugaragara, baadaye anatoa sadaka ya mamilioni ya pesa. Sasa sadaka na kudhulumu nafsi za watu, kweli Mungu anapokezwa sadaka? Ndio maana wamegeuza hata ya makanisa sasa hivi yamekuwa sio tena, hatuna watumishi wa Mungu, tumegeuka kuwa na viongozi wa dini. Wewe ukisikia viongozi wa dini, hao ni viongozi wanaotumika na serikali ya CCM, ni watu wanaotumika na serikali, lakini watumishi wa Mungu ni wale wanaotumika kwa wananchi. Sasa wamegeuza kwamba sasa hivi tuna viongozi wa dini tena sio watumishi wa Mungu, na wanabariki hizi dhuluma kwa sababu hakuna kanisa, hakuna watu, labda kwenye ule waraka wa Teki ndo walizungumzia swala kama hili la Ngorongoro kupora ardhi. Sasa mimi nafikiri hata jamii yetu sisi ina changamoto, kwa sababu sisi tumekuwa tukishuhudia dhuluma nyingi ikitendeka, lakini wananchi tumekuwa kimya sana. Sisi tuko tofauti sana na wananchi kama wa Irani. Aliuawa binti mmoja tu kwenye custody kwa sababu amekiuka kuvaa hijabu. Nchi nzima ya Irani watu waliingia barabarani na waliandamana. Na kingine labda kwa sababu wa Irani wanasifika kuwa labda na elimu nzuri, labda ile elimu ndio inawasaidia wao kuwa na awareness kubwa sana, kwa sababu hapa kwetu shida ni moja, unakutana na mtu ana degree anakuambia mimi na degree moja na degree mbili, lakini anakuambia mimi siasa hainihusu. Unaweza ukaona jinsi gani huyu mtu alivyotoka shule akiwa mweupe kabisa, haelewi hata ni nini maana ya siasa. Sasa elimu mbovu ya CCM nayo inaweza ikawa ni matunda ya wao kuendelea kutuibia na kupora ardhi.
Kwa sababu tungelikuwa tuna serikali inayowajibika. Pale South Africa tuliona Jacob Zuma akitolewa ofisini kwa sababu ya wale Wahindi wanaoitwa akina Gupta. Ile skendo. Na hapa kwetu inge hii ilikuwa inatosha kumuoa Samia hii ya Ngorongoro tu ya nani ya Loliondo iliyotoka juzi ya Longido ya Rostam. Alafu sio mara ya kwanza tumeona akisaini mikataba mingi sana katika taifa hili. Hatuelewi yeye ni ana nafasi gani, anakwendaga kusaini kama nani, anasimamia labda kwenye jukwaa la wafanyabiashara, hatumuoni kama kiongozi, lakini tunamuonaga akiwa front anasaini mikataba. Ilitosha kabisa kama tuna wananchi wenye kujielewa, tuingie barabarani tudimandi rais a step down, alafu awatueleze alikuwa akisaini mikataba kama nani. Sasa kwa sababu wananchi wengi bado tu elimu ya uraia ni ndogo, ma CCM anapata nafuu ya kuendelea kupora ardhi za watu, na hakuna wafugaji au Watanzania watu wanaokaa kwenye mapori makubwa wanaopakana karibia na uhifadhi hawatapata nafuu kama wakiendelea kufikiri kwamba kuna mtu CCM atakuja kuwaonea huruma. CCM watu wote ambao wana kiu ya kutaka urais, wote malengo yao ni kuja kujitajirisha na kujinemesha. Hawana vision ya kumfikiria mtu yule wa nani, mtu anayeishi Serengeti pembeni ya mbuga, au mtu anayekaa pale Nyamongo pembeni ya mgodi au pale Geita aje au atajirike na ile rasilimali. Sio kitu anachokiwaza. Ndio maana unaona wanashindana kuandaa watoto wao waje kuwa warisi. Sasa hivi taifa letu limegeuka kuwa ni monarch. Ndio maana unaona hata huyu Abduli anaingia madili mengi mengi, tulimuona mpaka Uganda kule ameenda kudiscuss mambo ambayo ni ya state visit, anaenda kuwakilisha nchi. Ni kwa sababu anaelewa tuna wananchi wajinga ambao hawawezi kuhoji. Sasa Wamasai wamehamishwa Ngorongoro, watu wakaona hicho ni kilio cha Wamasai hakituhusu. Wananchi wakiuawa kule Tarime kwenye migodi, wananchi wengine nchi hii wanaona yale ni mambo yanayohusu Wakuria wa kule Tarime. Wakiuawa hawa watu huko Msomero, tunaona hayo ni mambo yanayohusu hao watu wa Bondei wa huko Handeni. Wanani wazigua sijui wa Bondei wa huko Handeni. Sasa hatuwezi tukawa kama taifa ambalo tunafikiria namna ya kunani ya kusaidia wenzetu. Ukija wanasiasa wengi ni madalali. Wanasiasa wengi ni madalali katika taifa hili. Si upinzani, si CCM, sio watu wenye kujali au kuona kuumizwa na matatizo ya wananchi. Ni wachache sana, wengi ni madalali. Unakuta wao wanashindana kumiliki manyumba ya kifahari, wamejaza vitu vya samani vya dhuluma. Basi ndo kitu wanachokiweza. Ukusubiria wafe wazikane na makaburi ya gharama, majeneza ya gharama, au wafanyiane sherehe za gharama, kwa sababu zote zinakuwa zimebarikiwa na vitu vya dhuluma. Mimi nafikiri suluhisho la matatizo haya ni wananchi wenyewe kudecide kwamba tunataka kuendelea kuongozwa na CCM, na kama tunaongozwa na CCM kwa staili gani? Staili ya hii katiba tulionayo inayompa rais kinga ya kwamba rais, tunakuwa na rais mhalifu na kila mtu anathibitisha kwamba tuna mhalifu kwenye ofisi namba 1, lakini hatuna namna ya kumfanya, au tudimandi tuingie barabarani tupate katiba mpya ambayo ina uwezo wa kuwawajibisha. Hilo ni jukumu letu sisi. Juzi kasaini mkataba kule Korea. Tumeona vyombo vya kimataifa vimetuambia amebadilishana mkopo na hifadhi ya Bahari Kuu na mambo ya madini. Lakini wao wakaja hapa kwa sababu wanajua sheria za uhabani na hawana pa kujibu, wakatumia maprofesa feki kama akina Mkumbo na wengine wengi kuja kupotosha kwamba hiyo kitu ni uongo. Wanasahau kule Korea sheria zao ni kali. Kuna rais yule alikuwa mwanamama kule Korea Kusini, mpaka sasa yuko gerezani, na mkurugenzi yule wa kampuni kubwa kabisa ya duniani ya tech Samsung yuko gerezani kwa sababu ya kula rushwa na kutumia influence yake kwa ajili ya kujinufaisha. Kwa hiyo kule Korea mimi naamini mikataba kama ile itapatikana kwa sababu wale wana sheria kali za kudili na wale watu sio watu wanaopenda kula rushwa. Kwa sababu wamezungukwa na hao wa kwetu ambao wao walifikiri kwamba kule napo ni kama wako Warabuni, wana uwezo wa kuficha mambo. Nafikiri mambo yatakuwa tofauti kidogo. Sasa na Maria, mimi nimalize kwa kusema kwamba matatizo ya wafugaji, matatizo ya wakulima wa taifa hili, matatizo ya wananchi wote wanaozunguka hifadhi na migodi katika taifa hili hayataisha kama serikali ya CCM itaendelea kuwepo. Leo tuko na Samia, kesho akija Makamba itakuwa worse than Samia, Yeye akaja Nchemba, Nchemba atauza mpaka pengine hata hadi barabara atauza, kwa sababu ni mtu ambaye yeye akili yake inawaza kukopa na kuuza. Sasa fikiria apewe ofisi namba 1. Kwanza ni mtu ambaye ameonekana ametoka familia duni, amepata pesa nyingi bila kutarajia. Sasa umpe nafasi ofisi namba 1, anaweza akatuhamishia wote hata Somalia huko, ili mradi auze. Kwa hiyo nafikiri tuna kila namna vijana wa taifa hili kulipigania taifa hili. Tusikubali taifa letu lichezewe na watu wachache walioko CCM, hata wakisimama kwenye majukwaa wao wanaamini kwamba wao ndo wenye taifa hili, na kama sisi vyama vingine kupata nafasi ni hisani kutoka kwao. Sasa mambo kama haya hayatakiwi kukubalika yaendelee kuwepo, na wao waamini kwamba nchi ni yao peke yao. Nchi hii inahitaji watu tufaiti kwa gharama yoyote ile ili tuweke sawa, kwa sababu sisi tukipambana usawa unakuwa kila sehemu. Siku moja mwezi uliopita nilikuwa niko na polisi pale Central mjini pale, kwa nimeenda kumwekea dhamana mtu mmoja. Mapolisi pale wanasema wanaangalia wale wabunge, wabunge wanakula hela sana hao. Yaani sisi hatuna kitu kabisa, hawa majamaa yanajipitishia pesa tu. Mimi nikamwambia yule askari, wewe sasa nyie ndo mnawalinda ise. Ukija uchaguzi nyie ndo mnabeba mabunduki mnaenda kuiba kura. Hamna bwana mkuu, sisi unajua tunapewa amri, amri lazima utekeleze bosi, ukikiuka amri ni uhaini. Ambaye sasa kule Cote d'Ivoire wanafanyeje mpaka wanafanikiwa wapi huku Burkina Faso na nchi zingine kule West Africa? Uoga wenu ndo unaingiza nchi kwenye shida. Sasa kumbe hata tunapofight hapa tu, hata wao wana matatizo chungu nzima maaskari hawa, na wao wana demand waone wananchi tukifanya mageuzi kuingia barabarani kuweza kuondoa mfumo nyang'anyi, kwa sababu hata wao wengi wanakufa na pressure sasa hivi. Akistaafu leo alipaswa alipwe milioni 30, alipwe milioni 80, anapewa milioni 18 aende nyumbani. Alafu nyingine inabaki Mchengerwa na ndo hizo anaenda kuchangisha huko milioni 20 kwenye harusi, kwa sababu anaelewa kuna hela za mafara tumekata kule, hawana cha kutufanya. Shukrani sana Damaria.
Asante sana.